Ukiona kiongozi yeyote, hata father wa kanisa, akisimama ashike microphone aanze kulia ya kwamba katekista wa msikizi mbele ya kanisa, basi shida sio catechist, shida ni huyo kiongozi. I'm telling you the truth. You cannot be a head master or a principal of a school ama deputy principal of a school na uende kwa wanafunzi parade uanze kuambia, "Oh, unajua prefects hawaniheshimu." Basi kuna shida na wewe. Why is it that kila mtu around you ana complain about you, you as a person? Wananchi wana complain hawana barabara, wewe uko na nguvu. Haya, viongozi wana complain you are too rude, arrogant and tribal, hakuna rafiki kwako. Alafu hao wananchi wana complain juu ya barabara, unaenda unasema, watu ambao wako karibu sijui na nani wanakuja kunitusi. It shouldn't be about you every time. Talk about wananchi. It can't be wewe ukisimama ni yako. Na hawa je ambao wanalia juu ya barabara, nani ataongea juu yao? Nani ataongea juu ya stima? Nani ataongea juu ya maji? Wewe unasema it is about me, me, me. Hii maneno ya selfishness unaiweka ni me, alafu unaiweka ni kwamba ni region fulani peke yake na ni wewe peke yako. Mheshimiwa Rais sasa hivi vile tunazungumza ako nchi za nje kutengeneza maneno ya Kenya. Sisi viongozi ambao tumebaki Kenya hii, ambao tunaongoza country saa hii, Mheshimiwa Majority Leader, sisi viongozi wa National Assembly, tafadhali, the message we should be telling people is about ile budget ambayo ilisomwa juzi ya 4 trillion. Tukija Ukambani tuambie kwa hii 4 trillion kuna pesa fulani ya stima, 50 million per constituency. Tukuje tuwaeleze kuna pesa fulani tumeweka ya barabara hizi ambazo zimetaja hapa. That is how leaders should speak. Wewe uko very powerful in government, kuna budget imesomwa, you sit in cabinet, ukitoka kwenda region, hauambia hiyo region hii 4 trillion watu wataipata namna gani. Unawaambia kuna watu wananidharau. Kwani hii madharau inafanywa sisi hatukujua. Kama unadharauliwa, si utafute njia na ujisort. You know that is how life is. You know, when you're a leader, ukisikia kuna kelele mahali, lazima utafute hao viongozi, uketi na wao chini. Wewe ni kiongozi, uwaambie hapa mnakosea, hapa mnafanya namna hii, hapa mna... Sasa unaongea na hasira kubwa na nguvu, ni kama unataka kuuma mtu. Boss, tulia, uwanja ni mdogo bwana, miaka ni mingi, usipasuke. Hii miaka safari, hata tukipiga kelele namna gani, hawa wananchi watatuuliza juu ya barabara, hawa wananchi watatuuliza juu ya maji, hawa wananchi watatuuliza juu ya basari. Kwa hivyo hii maneno ya mtu kukua mkabila, vile Fabio amesema, mtu anakuwa mkabila, ukisimama ni mkabila, kila kitu ni mkabila. Let's be honest, you cannot complain for the next 3 years. Ama namna gani, jamii ya Wakamba? Na hiyo kwa heshima kubwa, nasikia hata wakati una complain unaweka maneno ya kura katikati, nasema oh, sisi tulipata sijui 47% au wengine 19% au wengine sijui 20%. Wakati wa kura umeisha. 1 plus 1 is 2. Hata kama kura zilitoka 10,000 Ukambani, hiyo 10,000 ingetolewa kwa ile hesabu national, hata mheshimiwa rais angekuwa rais wakati huu. Hizo kura 10,000 kama ni 10,000 ama 100,000 za Ukambani ziheshimiwe, Wakamba wapewe pia share yao ya kazi. You cannot be using that to blackmail the president. Tafadhali. You can't use that. Kwa sababu hiyo imeisha. Tuanze kutafuta maneno ya mbele ama namna gani? Mpaka unapata viongozi wengine wanakasirika ati mtu kutoka hii sehemu amezungumza, ameomba maneno ya maendeleo. Mtu kutoka hii sehemu amezungumza, ameomba kazi. Unasema hapana, wewe percentage ngapi mlipeana? The president has taught us to be united, to be nationalists, tutafutane sisi wote tufanye kazi pamoja, tuache maneno ya ukabila, tuache maneno ya kuchukia kabila zingine, tuache maneno ya kudharau Wakenya wengine, sisi wote tukuwe Wakenya wa pamoja, na ndio tuweze kuinua nchi yetu ya Kenya. Mumekubali namna hiyo? Nyinyi mtakubali viongozi wawaletee ukabila hapa? Sasa wacha niwaulize. Ukiona kiongozi akitoka asubuhi anaenda sehemu moja, at least jana niliona improvement na juzi at least watu wameanza kuzungumza lugha ya national, Lakini unapata mtu anatoka sehemu moja, anaenda sehemu moja, anasema nimesikiza hii area. Kwani tutakuja hapa Kangundo tubebe Wakamba tuwapeleke mpaka Mathira ndio pia wao wasikizwe? Because we also need our national leaders to come hapa. Vile tu mmesema, Mheshimiwa Faruk si amekuja hapa? Mheshimiwa Ichung'wah si amekuja hapa? So tunaambia viongozi, tembea Kenya mzima. Na kama upendi watu wengine wote, hata ukitembea hapa, because ukizungumza from one area, ujue kwamba kuna watu wa, kwa sababu sisi jamii tunaishi kila mahali. Hapa vile tumesimama hapa, kuna jamii ya Mkikuyu ambayo imeishi hapa. Ukweli uongo? Kuna jamii ya Mkisii ambayo inaishi hapa. Ukweli uongo? Sasa wakati mimi nikija kule Kisii, nianze kuongea tu Kisii peke yake, nani ataongea juu ya Wakisii ambao wanaishi hapa? Ukienda Central uongee juu ya Wakikuyu peke yake, yule Mkikuyu anaishi Kangundo, nani atamtetea? Kwa sababu kwa Kangundo yeye ni minority. Ama namna gani? Kama wewe ni Mkamba unaishi Kisii, kwa Kisii wewe ni minority. Sasa nikijipiga kifua juu ya kabila yangu sehemu fulani, yule memba wa kabila yako mwenye anaishi area nyingine, nani atamtetea? We need to be very careful. Tafadhali, tuache kukua selfish, tuache kukua tribal, tuache kuzungumza na chuki, tueleze watu juu ya budget, share ya watu ni ngapi, share ya watu wa Ukambani ni ngapi, na tuko na ministers wa kutusaidia kudisseminate that information. Sasa namna hiyo. So kwa hayo machache na mengi, nimeambia wale viongozi wa mukabila, wanaitwa makabila ama mukabila. Tunaambia yule kiongozi wa mukabila, hata Wakamba wanakutaka, njoo uwasalimie. Kanisa hatujamaliza kujenga, njoo. In fact, hiyo uwanja inahitaji kupandwa nyasi na itengenezwe vizuri na imwagiwe maji. Njoo uwasaidie na usikuje kulia. Sawa sawa. Sasa ninapotoa hizi pesa, nataka sasa nimkaribishe kabla sijatoa pesa. Unajua nilisikia huyu kiongozi ambaye anaenda kukaribisha viongozi wengine juzi wakisema jana ati sijui watamng'oa kiti yake kule bungeni. Unamng'oa kiti yake sisi tukiwa wapi? Wewe si ujikaze hata ufikishe wabunge 5. Sasa wewe uko na unatembea na wabunge wanne kutoka area moja. Utakuja kumanage aje majority leader wa National Assembly mwenye anatembea na hai, jaribu. Ichung'wah mwenye amekuja hapa kutuletea pesa ya kanisa, ujaribu wewe. Hata maombi ya father haiwezi kubali. Ama namna gani? Huyu jamaa ametoka function mbili, mbili, hii ni ya tatu. Very hard working. Jana tulikuwa Migori. Alafu wewe mnaketi mahali hujui hata wabunge ni wanne uko nao, wanne. Wanne. Atakuja kutishia Ichung'wah. Umtishie kwani tukiwa wapi? Ati makosa yake ni kusema ya kwamba tukue national. Na viongozi wengine wanakasirika tukisema tukue national, wanasema tunawatusi. Let me ask you, kusema Wakamba wapate barabara ni kukua national ama kukua tribal? Si ni national? Kwa sababu ni, kama Ichung'wah akikuja hapa aseme mupepte stima, hiyo ni kukua national ama ni kukua tribal? Ichung'wah akisimama aseme tuache kutumia kabila yetu ku blackmail president na kukua selfish, hiyo ni kukua national ama ni kukua tribal? Sasa wewe unakasirika tumetusiwa, watu hata wanakusaidia utembee hata ujue kuna Wakamba, kuna watu hata wajue kuna kabila zingine Kenya, utembee hata ujue kuna Wakisii, utembee hata ujue kuna Wajaluo. Sasa unakasirika tunaanza kupangia Ichung'wah. Ai, ai, ai. Hiyo siku ukijaribu utajua Yesu ni Bwana, shetani ni kumbafu.